Wakati wa ujauzito wanawake wengi wanapata changamoto ya tunaita food aversion. Wanachagua vyakula. Na lengo la kuchagua chakula ni kwamba yeye awe comfortable, sio kwamba hapendi kula, no. Yaani kwamba kile chakula kinakuwa kinamletea kichefuchefu au anatapika. Kwa hiyo sisi ambao hatufahamu tunaona kama huyu mama anachagua vyakula. No, yeye anachagua chakula ili asitapike au anapata chakula ili awe comfortable. Na sasa labda nizungumzie kitu ambacho kinasababisha kwa nini achague vyakula. Nafikiri ni mabadiliko ya homoni. Kwa nafasi kubwa ni mabadiliko ya homoni, lakini homoni ambayo tunaizungumzia hapa ni human chorionic gonadotropin hormone. Hii homoni huwa inazalishwa kwa wingi wakati wa ujauzito na ndio ambayo inapimwa mgonjwa akiwa mjamzito. Huwa tunapima kuangalia kama mgonjwa ni mjamzito. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa inayozungumzwa kumletea mgonjwa kichefuchefu na kutapika wakati wa ujauzito. Kwa hiyo sababu naweza nikaizungumzia mama anachagua chakula ni uzalishwaji wa wingi wa hiyo homoni. Mwanamke akishakuwa mjamzito, actually kunakuwa kuna mabadiliko ya homoni. Baadhi wanaweza wasipate hizo changamoto, lakini wengi wao wanapata changamoto kwa sababu kuna homoni inaitwa HCG, Human Gonadotropin Hormone. Homoni hii ndio inasadikika kuchangia kwa nafasi kubwa